Za kunyapia nyapia zinadai kwamba eti lakini mpunga umeliwa usiku wa manane. Dada yetu mama ntilie ameenda mazima kwa mpiga picha. Sasa wambea, kwa nini? Kwa nini hatujala mahari? Tunakubali kwamba mwenye dada akosi shemeji, lakini mahari lazima ipite kwa wambea. Pasenti zetu jamani. Harusi itupite bila kudemka demka. Uchebe Shilole kuolewa na Rommy 3D, wewe inakuuma?
Kwa nini?
Nimekuuliza tu.
Kwa nini?
Nimekuuliza maki ambaye anasema kwamba Uchebe saizi roho inamuuma Shilole kuolewa.
Mie? Kwa nini sasa niumie?
Hujuti kuachana naye?
Sudi wanaponiambia nini cha Muislamu ndugu yangu vipi?
Hujuti kuachana naye?
Kwa nini sasa?
Si unajua ile kwamba wewe umeachana naye baada ya muda fulani nini, Rommy 3D akamkwarua huku na huku huku na huku, mwezi, miezi miwili mingapi mingapi, mara ye amefunga ndoa jana usiku.
Maisha sasa hivi Sudi kutafuta hela tu ndugu yangu. Wanawake wapo. Tena wapo wengi, wanaume tuko wachache, wengi sasa hivi wanaume mitihani. Kwa hiyo mimi naliamini hilo jambo. Wanawake wapo anytime, anytime. Na message ziko DM za kumwaga, kwa hiyo ni shida zetu tu, Mungu atufanyie wepesi kumchagua aliyekuwa sahihi. Ila sidhani kama jambo litakuwa linanipa wasiwasi katika maisha yangu, sababu na wakati wa kupambana bado kijana mimi ndugu yangu, mambo tena kukaa si una mwanamke huyu na mwanamke huyu eti si ufanye kaolewa umia. Hapana, kuolewa ni jambo la kheri, kila mtu anapaswa aoe au aolewe, ni lazima, maana zinaa imeharamishwa. Sudi
We lini kuoa?
the way nikisema nichukulie bana, nataka nioe, nataka wanawake wanne na wataka, niko serious. Eba wanakuja zaidi hata wanne. Sasa unaangalia nani wa kumuoa, kwa sababu wanawake wako wengi wanataka stara.
Fundi gereji superstar.
Nashukuru Mungu hilo.
Asante.
Halo.
Hello Shishi baby.
Be, nani? Ni tubaishane na rehema yake ya Mungu huyu atani.
Hongera kwa kuolewa na ama kwa kufunga ndoa.
Jamani, nani naongea na nani?
Ndugu yako Adamu anayekupenda kuliko wote anaitwa Sudi Brown hapa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Usiku wa manane, watu wakiwa na nyata, ndugu wachache wamehudhuria katika harusi hii. Kwa nini?
Maajabu, mimi ndo nakusikia wewe unasema.
Shishi.
Nasikia wewe ndo unasema ndugu yangu.
Mmerasimisha wewe hapo na Rommy 3D.
Ulikuwepo?
Chereko chereko.
Makubwa.
Askofu anasema
Hamna kitu kama hicho. Ile jambo la heri likitokea lazima niwaambie. Ila kwa sasa bado.
kwa nini umeenda kuolewa kwa Zamaradi?
Bado wala bado, hiyo habari sio ya ukweli, ni uongo huo. Mimi anakwambia bado.
Apia asema sijaolewa.
Nitawaambia ndugu zangu wakati ukifika nitawajulisha, maana ni jambo la heri. Kwani kuna shida gani?
Wewe si ulitaka kutufanyia kwa siri?
Kwani ni dhambi?
Sio dhambi, lakini wewe si ulitaka kutufanyia ile kwa siri siri kama ulivyofanyaga kipindi kile nyumbani kwa mbunge wa Morogoro Babu Tale. Wako wewe
Jamani, hayo sio ya kweli, ni ya uongo. Ikifika wakati nitawaambia, sio kweli.
kwa nini unakuwa hivi Shishi, kwa nini unapendaga kufunga ndoa nyumbani kwa mastaa wenzako tu? Nakumbuka ndoa yako ya pili na Uchebe mlifunga nyumbani kwa Babu Tale, si ndio? Hii hapa inasikia kwa zama. Eti Shishi, halo, basi kama ni honeymoon mje kula kwangu nyumbani kwa Mbeya. Halo Shishi baby, halo Shishi. Shishi kachimba. Basi huku na huku huku na huku nikamvutia waya Mheshimiwa Babu Tale, kwa sababu yeye ndoa ya kwanza ya Shilole na Uchebe ilifanyika nyumbani kwake Mikocheni. Mimi nachotaka awaombee dua tu, awabariki, bless bless.
Ndoa jambo la kheri bwana. Kama akafunga ndoa apewe heri yake, ndoa jambo la kheri, lakini yani Mwenyezi Mungu amsimamie, ajifunze kutunza ndoa na amtunzie ndoa zake pia.
Mheshimiwa Babu Tale, wewe ndo ulikuwa wali wa Uchebe na Shilole. Hivi ile ndoa yao walikuwa wanakujaga kuripoti kwako mara ngapi? Na kuna jambo uliwahi kulishindwa?
Sasa mimi sijui, muulizeni Shilole mwenyewe. Ya, kuna vitu vingine nimevuka kujadili, unajua. Najadili ndoa za watu, mimi mwenyewe Mwenyezi Mungu ndoa yangu ameichukua kweli. Unauliza swali la kwanza nishajibu, nishatosha. Mwombeni dua, Mwenyezi Mungu amsimamie atunze ndoa yake. Ni changamoto tuna za nini? Nikutakia mchana mwema.
Mheshimiwa Babu Tale, wewe ndo ulikuwa wali wa Uchebe na Shilole. Hivi ile ndoa yao walikuwa wanakujaga kuripoti kwako mara ngapi? Na kuna jambo uliwahi kulishindwa? Oho, umbea umeniponza mpaka nimekatiwa simu. Nalia mimi.
You heard?